Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, nitembea na Mardhia, lakini leo tupo hapa hapa nyumbani kwake gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Kutakuwa na jambo gani? Kwa hakika ni kwamba kutakuwa na jambo kubwa, jambo adhim, jambo zito. Sheikh Salum Mardhia ni mtu wa watu. Muda si mrefu, panapo haila majaliwa, tunatarajia hapa kupokea ugeni mkubwa, ugeni mzito. Sasa mimi sikuweza kueleza wala siujui ugeni huo wa namna gani, bali tuwe pamoja mtazamaji mpendwa kuweza kushuhudia sasa ugeni huo ambao punde tu utawasili katika kasri hili. Na hapa unapoona ni gari hizi za mwenyewe gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Hizi hazijaja na wageni, bali hizi ni za hapa hapa. Maanake utaniambia msafara utawasili. Sasa mbona magari tayari? Haya ni hapa hapa nyumbani tu yake mwenyewe Sheikh Salum Mardhia, lakini ugeni unakuja. Basi tega sikio, kaa tayari kuweza kushuhudia ugeni huo. Mimi ni Watamama, kwa niaba ya crew DOP Kahale, halikadhalika Disam na mwenyeji wetu ambaye naye si mwingine na mkurugenzi Sheikh Salum Mardhia. Basi fala tafadhal mashkuran maajura, tusubirie ugeni huo, tuko pamoja, kaa tayari inshallah. Watamama, na asante. Na tayari wamekwisha wasili hapa wageni wetu wakiwa na mwenyeji hapa Alhabib Sheikh Abdullah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah, ni zaidi.
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana bwana.
Naam, tumejisikia fakhri sana kuweza kutembelewa na ugeni huu.
Na ugeni alhamdulillah, na sisi vile vile tumefurahi zaidi mara mbili kuliko nyinyi.
Asante. Naam. Asante sana.
Asante.
Chochote cha kuzungumza kabla ya kuwakaribisha ndani moja kwa moja na kuwachosha wageni?
Kwa kweli kama unavyosema shekhe wetu Salum Mardhia, Mardhia jina kubwa sana ile, na ni mtu ambaye ni mkarimu.
Ndio. Hakika kabisa. Naam. Ndio.
Kwa hivyo leo ugeni kautaka uje kwake, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kaujalia, muda uliokuwa ni mdogo, kesho anaondoka, lakini Allah kajalia umeweza kufika kwake leo inshallah.
Ndio. Ala. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.
Naam, Sheikh. Jazakallah.
You are welcome.
Yeah, I see. Oh, okay, thank you. I'm welcome here. Okay, Jazakallah.
Okay, thank you very much. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, كيف الحال؟
كيف حالك؟ الحمد لله، الحمد لله بخير، الحمد لله.
نعم نعم نعم. فلا تفضل مشكورة، you are welcome home إن شاء الله.
السلام عليكم. الله يبارك فيكم، حياكم الله، جزاك الله خير.
وبياك إن شاء الله. أي شيء تتكلم اليوم يعني فرحان بلقائكم إن شاء الله. نعم، أي شيء.
اسمي فرحان وانا فرحان بلقائكم الحمد لله.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
الحمد لله، الله يبارك فيك.
فليتفضل مشكورا ماجورا. Haya inshallah, asante asante. Na mgeni hapa ukiwa unawasili sasa moja kwa moja na kwa shekhe mwenyewe gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, moja kwa moja mpaka ndani hapa na mwenyewe shekhe akiwa anawakaribisha wageni wake na anawafungulia mlango katika hali njema kabisa, na kama unavyomuona mwenyewe Sheikh Salum Mardhia akiwa anasalimiana naye hapo mgeni shekhe mkubwa huyo ambaye amefika hapa kwa sasa na msafara ambao aliokuwa ameambatana nao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza wa kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ijumaa ya leo imekuwa na nuru kubwa sana kwangu mimi kwa kutembelewa na mgeni adhim kabisa pamoja na wageni wenzake kutoka katika ardhi ya Oman wakiwa wamekuja kunitembelea Zanzibar, pamoja na mgeni adhim shekhe mkubwa doktor ambaye anaishi nchini Marekani, ambaye amekuja katika ziara za kidawa. Huyu ni daktari, ni mtabibu na ni mtu wa dawa na ni mtu ambaye ana doktor, amechukua sheria ya lugha ya Kiarabu pale alipokuwa Masri, Al-Azhar Sharif. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari kubwa sana mashekhe wakubwa wa dunia wa ulimwengu kutambua kwamba Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu kuna kijana anaitwa Salum Mardhia, tumtembelee leo. Nimepata bahati, wamekuja nyumbani kwangu na tutakula nao chakula hapa nyumbani kwangu, ni jambo kubwa. Mtume aliulizwa, ayu afdhalul a'mal ya Rasulullah, amali ipi nzuri ili niifanye ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akawaambia, tut'imu ta'am, walishe watu chakula. Chakula ukimlisha mtu basi anakuachia baraka, lakini mabalaa yanaondoka katika maisha yako. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuwapenda wageni, wa kuwakirimu wageni. Mtume anasema in kuntum tu'minuna billah, kwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu, falyukrimu dhaifa, mkirimuni mgeni. Kwa hiyo mgeni wetu karibu sana, karibu Zanzibar, karibu nyumbani. Nimefurahi sana na hisi bahati kubwa ninayo mimi kuliko ya wageni kuja, kwa sababu mgeni ana uwezo wa kwenda kila pahali, lakini amechagua kwenda kwa Mardhia na tutakula nao chakula cha mchana nyumbani kwangu hapa. Nasema alhamdulillah, hii ni baraka na bahati kwa Allah subhanahu wa ta'ala amenipa, na muomba Allah na wewe akupe bahati hii ya kuweza kuwakirimu wageni, hasa wageni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Zinjibartv. Mpaka hapa ndipo tumefikia tamati ya matangazo yetu kwa siku ya leo, ambapo Sheikh Salum Mardhiya Gwiji Nguli Mwamba Profesa tayari amekwishamaliza kila kitu. Ni ugeni mzito, ugeni adhim kwa Sheikh Farhan Abdul Aziz kutembelea katika visiwa vya marashi ya karafuu, na kwa mujibu wa ilivyo nyuma, tumezungumza nyuma ya kamera ni kwamba Sheikh Abdul Aziz hatujatosheka naye leo Sheikh Farhan, bali kutakuwa tena na mwaliko mwingine kwa kuweza kuja hapa Zanzibar. Sheikh Mardhiya ni mtu tayyib, na tunasema kwamba at-tayyib lit-tayyib, ni mtu wa watu, na ndio kama hivyo ametembelewa na ugeni mzito, ugeni adhim. Hatuna la ziada kutokea hapa kwenye kasri yake iliyopo Buyu, Zanzibar, Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na crew yetu nzima ya Zinjibartv, DOP Director Photograph Kahale, hali kadhalika ndugu yangu Disam, lakini vile vile na mwenyewe Sheikh Farhan Abdul Aziz, shukran sana, pamoja na mwenyeji Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya, asante sana. Lakini vile vile na ujumbe ambao uliokuwa na Sheikh Farhan Abdul Aziz, yuko Sheikh Abdullah Mrusi, asante sana, pamoja na Sheikh Ali Miskiri, asante sana, pamoja na Sheikh Saadun naye vile vile na wengi wengineo, pamoja na mzee wetu naye ambaye ni baba wa Sheikh Farhan Abdul Aziz, asante sana, shukran sana kwa hilo. Lakini tulikuwa na vile vile Abdul Basit, na wewe mtazamaji wetu ambaye uliyetuangalia tunakushukuru sana. Al-Habib Hafidh naye vile vile tunashukuru sana, na kijana wetu hapa jina Sheikh Mohamed, asante sana, na wengi ambao mliokuwa mmetufuatilia katika matangazo yetu tunakushukuruni sana. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika Iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana Watamaaman. Watamaaman. Usikose kufuatilia vipindi vyetu, subscribe, like, share na comment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullahu khair. Shukran.
Barakallahu
Wa bayyaka. Wa tamam. Asante.
السلام عليكم.
Shukran sana. Asante.
شو اسمك؟
شو اسمك انت؟ ايوه
اسمي صالح وتمام.
وراوي هي ركسي
وتمام.
صالح
وتمام.
وشينا.
Asante. Asante.
سلام، كيف حالك بابا؟
صالح.